Kama umekuwa ukifuatilia sakata la kifo cha MOHBAD, utakuwa unapata mambo mageni kila siku. Lingine limeibuka bana, inasemekana kwamba yule mtoto ambaye mke wake wa MOHBAD alikuwa analalamika kwamba ameachiwa mtoto mdogo, yule mtoto sio wa MOHBAD. Mtoto ni wa nani? Huyu hapa mpelelezi, mwandishi mpelelezi ambaye anaitwa Kemi Olunloyo amekuja na mapya kabisa ambayo wengi tulikuwa hatuyafahamu. Anasema kwamba ni nini ilikuwa dhumuni la kifo cha MOHBAD? Ilikuwa ni mbinu ya kumuondoa MOHBAD na mali zake zote alizopata kwenye muziki ili zihamishiwe kwa mtoto na mke ambaye alimsaliti na kuwa na mtoto anayedaiwa kuwa ni wa Sam. Sam angelithi mali zote za MOHBAD akiwa kama baba wa mtoto. Na kwa nini nimetahadhari wa Nigeria kuhusu kuchangia pesa kwa mama na mtoto? Ni kwa sababu kiasi cha N milioni 30 kinatakiwa kishikiliwe na benki kwa sababu ya mtoto hajapoteza baba. Ziko wapi simu za MOHBAD baada ya kusafirishwa kwenda kutoka hospitali? Je, MOHBAD alizikwa akiwa hai baada ya kuchomwa dawa na dawa ya Midazolam zilizoleta mjadala kuwa zilipelekea kupoteza fahamu na kisha kuhangaika, maana shingo yake kwenye jeneza ilionekana ikivunjwa. Kwani Naira Marley alikaa kimya kuhusu vipimo vya DNA? Kwa nini Naira Marley alikaa kimya kuhusu vipimo vya DNA vilivyofanyika Dubai na alikuwa na makaratasi ya kopi vipimo? Kwa nini Sam Larry alikuwa anagombana na MOHBAD kuhusu mtoto wake, ambapo na MOHBAD aligoma kumkabidhi mtoto huyo? Kwa mujibu wa rekodi zangu za benki UBA, kwa nini kuhani mkuu wa Cubana alimpa baba yake MOHBAD milioni 12 siku kadhaa kabla ya kutuhumiwa kuhusika na kifo cha MOHBAD? Kwa nini alidanganya kuwa Davido pekee ndiye aliyempa shilingi milioni 6,200,000 ambayo alikuja sema baba yake kuwa ni milioni 3,100,000 pekee ndio iliyowasilishwa kwake? Kwa nini jamaa mwenye dread alisafiri hadi Dubai muda huo huo baada ya MOHBAD kuuawa? Yule jamaa mwenye dread anatajwa kuwa ni mpigadili wa Dubai na pia alionekana kwenye gari lililokuwa na mwili wa MOHBAD. Sam Larry ni promota wa muziki lakini pia ni rafiki wa Naira Marley. Wote walikuwepo Niger wakati wa MOHBAD anauawa. Utaangalia ni sakata ambalo linaweza ikawa ni sakata la tatu au la nne linatokea baada ya kifo cha MOHBAD. MOHBAD amefariki tarehe 12 Septemba siku ya Jumanne na akazikwa Septemba 13 siku ya Jumatano. Ukiachana na sakata hili la MOHBAD kwamba huyu mtoto hakuwa mtoto wake, pia kifo chake kimegubikwa na mambo mengi sana, kwa sababu wengine wanasema MOHBAD amezikwa akiwa mzima, ndio maana kwenye jeneza lake lilikutwa damu nyingi sana. Lakini baada ya kifo cha MOHBAD watu wengi walijiuliza, yani kwa nini MOHBAD amewahi kuzikwa? Kabila lao la Yoruba ameweka wazi kwamba babake, kutokana na kabila lao la Yoruba la nchini Nigeria, mtoto akifariki na umri mdogo kama aliokuwa nao MOHBAD, kwa mujibu wa kabila lao hatakiwi kukaa muda mrefu. Ndio maana babake alitaka siku ile ile aliyofariki mwanaye aweze kuzikwa, lakini watu wakamwambia hapana, wakamzika siku ya Jumatano. Lakini japokuwa aliwahi kuzikwa, haikusababisha mwili wake kutokufukuliwa. Baada ya Nigeria kuja juu kwamba wana wasiwasi na kifo cha MOHBAD, mwili wake ulifukuliwa na unaendelea na vipimo mpaka sasa unafanyiwa tafiti ni kitu gani kilisababisha kifo cha MOHBAD. Baada ya mwili kufukuliwa ndo mapya yakaanza kuibuka. La kwanza ni kwamba muuguzi alomchoma sindano iliyomletea infection ni kwamba hatambuliki na jumuiya ya wauguzi wa Nigeria, na walitoa waraka wao kabisa kwamba bana, mtu ambaye amemtibu au amemchoma sindano MOHBAD mpaka akakutwa na hiyo hali hahusiki kabisa, kwa na sisi hatumtambui. Walitumia kauli kwamba ni tapeli. Umeona eh? Hatambuliki, kwa nini amemtibu?
Amepata wapi mamlaka ya kumtibu MOHBAD? Amechoma sindano ya aina gani ambayo imeweza kumletea madhara? Lakini jipya lililoibuka kwamba hospitali aliyokuwa amepelekwa MOHBAD inasema alifika pale akiwa tayari amekwisha fariki. Yaani MOHBAD amefika pale amefariki. Lakini ametokea shuhuda mwingine ambaye anasema hapana, mimi nilienda kwenye ile hospitali asubuhi, nilikutana na MOHBAD, alikuwa kwenye hali mbaya sana, lakini sikufahamu kama alikuwa anaumwa, niliona tu jasho likimtoka, nikamwambia kwamba mimi ni shabiki yako na kukubali sana, napenda nyimbo zako. Kwa huyu shuhuda ametoa ushahidi kwamba MOHBAD alifika pale akiwa hai na akamuomba kupiga naye picha. Sasa hakuweka wazi kwamba alipiga naye picha au hakupiga naye picha, lakini sekunde kadhaa mbele alimuona rafiki wa MOHBAD amevua shati huku jasho likimtoka na MOHBAD akiwa yupo kimya. Sawa. Kwa anasema kama kufariki, huyu shuhuda sasa anasema kama kufariki, MOHBAD atakuwa amefariki hapo hospitali, ila hakuenda amefariki. Lakini kituo kinasema kwamba amefika pale tayari alikuwa ameshafariki. Mpaka sasa kifo cha MOHBAD hakieleweki. Yaani huyu jamaa kifo chake imekuwaje? Ameuawa? Lakini watu wengi wanamhusisha sana Naira Marley. Yaani kwamba Naira Marley inasemekana alikuwa na utofauti na MOHBAD. Naira Marley alikuwa haipo nchini Nigeria. Leo sasa ameweka wazi kwamba naye ametuma waraka wake, kwa sababu sasa kinachoendelea ni kila mtu anatuma waraka wake mpaka mchawi atapatikana tu ni nani amehusika kwenye kifo cha MOHBAD. Naira Marley amesema kwamba anasikitishwa sana na hichi kinachoendelea kuhusishwa na kifo cha MOHBAD. Yeye hahusiki kabisa na muda mrefu hayupo nchini Nigeria. Lakini ni kweli ameweka wazi alikuwa na tofauti na MOHBAD, lakini tofauti zao zilikuwa ni za kikazi na walikuwa wanazimaliza kisheria. Amesema atarudi sasa Nigeria kwenda kusaidia jeshi la polisi kuhusiana na uchunguzi wa kifo cha MOHBAD. Hapo hapo bado watu wanamnyoshea vidole mke wa MOHBAD kwamba kama huyu mtoto anasemekana sio mtoto wa MOHBAD, ina maana mwanamke alikuwa ni msaliti. Kama mwanamke alikuwa msaliti mpaka ameweza kumzalia MOHBAD au ameweza kumpa mtoto ambaye sio wake, inawezekana basi naye amehusika kwenye kifo cha MOHBAD. Kwa kifo cha MOHBAD kimegubikwa na wimbi la matukio mengi, na mpaka sasa MOHBAD bado hajazikwa. Wa Nigeria bado wanaendelea kuandamana mpaka wapate taarifa kamili ya jeshi la polisi kwamba MOHBAD ni kitu gani kimepelekea kifo chake. Sisi tuko hapa, tutakuletea kila update ambayo inaendelea. Hii habari ukiangalia inaweza ikawa kama inaboa kwa sababu ni kila siku jambo jipya linaibuka. Kama mtu fulani hivi mvivu wa kufuatilia habari, unaweza kusema bana, kwani hamna habari nyingine? Mbona kila siku ni MOHBAD MOHBAD? Lakini hizi habari zinashuka siku au muda baada ya muda kutokana na mazingira ya kifo cha MOHBAD. Ye mwenyewe alishawahi kunukuliwa kwamba anasema hayuko sawa. Umeona, MOHBAD alisema hayuko sawa, na alimtaja Naira Marley kwamba ni mtu ambaye yupo naye kwenye utata au ni mtu ambaye anamkorofisha. Naira Marley ni mtu ambaye alikuwa anamsimamia, kwa yeye ambaye ufahamu, Naira Marley ni mtu ambaye alikuwa anamsimamia MOHBAD. Hata huyu Sam Larry ambaye pia anasemekana ni ndo mtoto, ni baba halali wa mtoto wa MOHBAD, naye pia walikuwa wanamsimamia MOHBAD, walikuwa kwenye lebo moja. Umeona bana. Kwa hiyo usichoke kufuatilia habari ya kifo cha MOHBAD. Wanasema haki ya mtu haipotei. Ndio maana mwili wa MOHBAD umefukuliwa, na mashuhuda wanasema hata ule mwili ulipokuwa unafukuliwa ulionekana kama una damu nyingi sana. Ndio maana baadhi ya watu wanasema inawezekana basi MOHBAD alizikwa akiwa hai. Inawezekana vipi afike hospitali amefariki alafu azikwe hai? Inawezekana vipi akawa pale hospitali amefika mzima? Je, kituo kile ndio kimesababisha mauaji ya MOHBAD? Je, sindano aliyochomwa na huyu nesi ambaye inasemekana ni tapeli ndio imepelekea kifo cha MOHBAD? Tutakuletea kila updates ambayo inashuka kuhusiana na MOHBAD. Tutajua Nini kimesababisha? Kwa sababu utafiti bado unaendelea. Hii ni V.I.P Media, mimi ni Mwalimu Masingisa. Unaweza kunifollow kupitia kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Mwalimu Masingisa. Pia unaweza kusubscribe katika ukurasa wetu wa YouTube na ukagusa hayo maandishi mekundu. Usisahau kugusa hiyo kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.